Ya ODM, Busia ni number 1. Na ukienda kwa kura ile Raila alipata hapa Busia ndio ilishinda kaunti zote za Kenya. Hapo pia Busia ilikuwa number 1. Na vile Gavana Otuoma amesema, mkutano ya mwisho ya Raila kabla hajaenda mbinguni ilikuwa ni hapa hapa Busia, mkutano ya hadhara ya kuzindua 20 years of ODM. Hata mimi nilikuwako kwa hiyo mkutano. Na kwa hivyo sisi kwa Central Committee yetu ambayo ilikuwa Kilifi, tuliamua ya kwanza ya kwamba chama mkutano yetu ya kwanza baada ya hiyo Central Committee meeting itakuwa na delegates, itakuwa ni hapa hapa tena Busia. Na hiyo sio by mistake, Busia deserves it because of what Busia has done to the party. So mimi ninawashukuru sana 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 nyinyi ambayo nawakilisha kaunti ya Busia. Na kwa hivyo leo mimi nimekuja hapa kutangaza ya kwamba baba yetu ambaye ndiyo mwanzilishi wa chama chetu Raila Amolo Odinga ameenda. Na vile ameenda, alituacha akishajenga serikali kubwa ambayo inaitwa ODM. Serikali ikishajengwa, serikali ambayo iko na mzishi mpaka kwa grassroots, mpaka kwa nini polling station, haiwezi kuanguka kwa sababu driver yake na mwanzilishi yake ameenda. Nyinyi bado mko na mmenipatia mamlaka ya kukaa kwa hiyo driver seat. Mimi nitaendelea na sitaogopa. As long as I have the support of the grassroots, and I have come here to ask for that support from the grassroots, starting with my county of Busia. Nyinyi watu wa Busia, delegates wa Busia, mtanipatia support? Nione kwa asante, asante. Basi mkinipatia support, mimi sitaogopa, nitaendelea mbele na nitaendelea bila uoga yoyote, na tutaendelea kama chama. Tutafuata sheria yote ya chama. We shall obey all the rules of the party. But we are not going to be distracted by side shows. We are not going to be distracted by side shows. Wale ambayo wanafanya side shows huko na huko, mimi ninawaomba warudi kwa chama, warudi kwa mainstream, warudi kwa wananchi. Mimi sitaki kutaja jina la mtu, hawa wote ni watu wetu. Na mimi ninawaomba warudi kwa chama, tukae pamoja, tuendelee. Sasa usajili ya voters imeanza, usajili ya ID imeanza.